Ya Biblia verse, part 1. Tafsiri ya Biblia, tafsiri ya Biblia part 1 ama Bible Interpretation part 1. Tafsiri ya Biblia ikiwa ni part 1 ama volume 1. Kumbuka kwamba kuna somo pia la namna ya kusoma maandiko. Somo la namna ya kusoma maandiko tunaweza tukafundisha mpaka tukafika part 100, part 100, hata zaidi ya part 100. So hatuwezi maliza. Nafikiria nataka niseme kitu kidogo kwa wote ambao tunafundisha ama kwa wewe ambao ni msikilizaji unapokea. Biblia hii huwezi fundisha umalize, utafundisha, yani huwezi fundisha somo umalize useme leo nimefundisha ndio nimefika mwisho wa somo hili, kwamba unielewe vizuri kwamba hakuna mwendelezo wa somo hilo, yani nimefundisha chote kilichomo katika lile somo. Na nipata huwezi ukafika mahali ukahitimisha kwamba nimefundisha yote yaliyokuwa katika hilo somo, manake hakuna mwendelezo pale. Maana masomo ni mwendelezo ama somo ni mwendelezo, unanipata? So kile mtu hufanya ana pause. Napata? Naweza sema leo tumesimamia hapa, lakini bado somo lipo. Si nimesema somo la namna ya kusoma Biblia tunaweza tukajifunza mpaka mwaka ikaisha tu tukisoma hiyo. So tunafundisha, tuna pause. So wewe ambaye ni mpokeaji unakuwa umepata mwangaza. Ukishapata mwangaza unaendelea. Haleluya. Wewe ni maana mafundisho ni mwendelezo. Mambo ya rohoni ama mambo ya kiroho ni mwendelezo. Si unafunzwa unajua tukisema hapo nyuma, nafikiri ni shahidi, hapo nyuma masomo yalikuwa yanapewa maana alafu yanakuwa conclusion. Mtu asiwateke mateka na elimu yake ya bure kwa matanganyo matupu sijui nini na nini, alafu unaambiwa ni elimu ya dunia full stop. Sasa unajua mtu mwingine akija kwambia elimu ya dini unasema no, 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 hii inamaanisha elimu ya dunia. Ama mfano, yani maandiko huwezi kuyapa maana moja. Kuna maandiko huwezi kuyapa maana moja. Mfano neno shetani. Neno shetani huwezi kuipa maana moja kwenye Biblia. Ati popote tu utasoma shetani ni shetani mwenyewe, yule mshtaki, yule mpinzani yule. Mshtaki. Shetani mshataki. Si ndio? Yule shetani, unajua kuna tofauti ya shetani, nielewe, kuna tofauti ya shetani mwenye ameandikwa Revelation chapter 12. Kuna shetani pale. Ibilisi, shetani ambaye ni Ibilisi. Kuna tofauti ya huyo shetani na kuna tofauti ya shetani Paulo anasema yule ambaye alikuwa amesini na ameenda na mke wa baba yake yule. Kuna shetani pale. Si anasema akabidhiwa kwa shetani. So kuna tofauti ya huyo shetani na kuna tofauti ya shetani wa Revelation chapter 12. Huwezi ukawapa wote maana moja. Maana itakuwaje shetani hadui yule unayemwelewa yule muovu yule. Yule Yesu anasema tangia mwanzo alikuwa muongo. Utakuwaje uchukue mtakatifu mkabidhi mikononi mwa huyo jamaa amfundishe? Anasema ni nani wa Korintho ile. Yaani na akabidhiwa kwa shetani mwili uabidhiwe na roho iokolewe. Hata kwa Timotheo ya ili afundishwe ya ile wa Timotheo nafikiria ili afundishwe. Sasa huyu mwenye Yesu anasema tangu mwanzo alikuwa muongo, atakufundisha uongo ama ni? So kwenye masomo namna ya kusoma Biblia so kuna somo pia uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. So kuna masomo bado yako, lakini tutayaendeleza. Haleluya. Tutaendeleza. Unajua wakati mwingine unahisi ndani yako, kuna wakati inafika, nafikiria nyinyi ambao huwa mnatufundisha hapa, kuna wakati unahisi ndani yako kwamba ulikuwa unaendelesha fundisho fulani alafu unahisi kuna fundisho umeshawahi ama kuna fundisho lingine, unakuwa na msukumo mwingi ndani yako ya kulifundisha. So Roho anakuwa na sababu ya kufanya hivyo. So hatufundishi tu kwa sababu ya kufundisha.
Fundisha kwa sababu Roho aliye ndani yetu pia anatuongoza na kutusukuma kufanya kile kilicho sahihi. Haleluya.
Amen.
So tutaendelesha pia, tutaendelesha. Ukisikia wakati mmoja unasema tulikuwa part 1, so tunaendelea na part inayofuata, tutajifunza pia, alafu hivyo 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 hivyo. So leo ninaposema maana ya kutafsiri Biblia, sina maana ya hivi, sina maana kwamba sasa nitasoma kipengele John chapter 3:16 alafu nianza kukitafsiri. Kila nafanya hapa nataka yani tunapeana tactics, tunaonyesha namna, yani namna ambavyo unafaa uzingatie unavyosoma maandiko, unanipata? Yaani wakati unasoma unazingatia nini ili upate maana ya maandiko, tafsiri ya maandiko. So nikisema somo letu ni tafsiri ya maandiko ama Bible interpretation, sina maana sasa nianza kusomanga maverses hapa tukiinterpret, no. Mimi nakuonyesha ili wewe sasa utakapoenda kwenye Biblia yako kuna vitu utazingatia, alafu utapata nini? Utaelewa yale maandiko. Mfano, mtu anasema kwamba hata nikikupa mia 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 mia, si afadhali nikufundishe? Ama wewe sipea mtu samaki samaki kila siku, mfuenda mfundishe kufua samaki, si ni kweli? Nikikuonyesha kufua samaki, kesho utafua wakati sipo, alafu utakula. So tunakufundisha namna kutafsiri maandiko ili wakati unasoma ukiwa peke yako unaweza ukatafsiri yale maandiko. Haleluya. Maana kuna wakati pia mwalimu hata kuwepo tu wakati wote ako na wewe. Kuna wakati mwalimu hayuko na wewe unafaa ujisimamie, usimame mwenyewe ili upate kupeana maana ya kilichoandikwa. Haleluya. So nataka tuangalie, tuelewe maandiko. So tutaanza na kusema kwamba kuna waamini wanaosema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wao, kwamba wafuate tu uongozi wake. Kuna waamini ambao wanasema, kuna waamini wanaosema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wao, kwamba wamfuate tu, wafuate tu uongozi wake. Ninaposema kuna waamini, maanake kuna baadhi yao, kuna baadhi ya waamini, kuna baadhi ama kuna sehemu ya waamini ambao wanasema Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wao, kwamba wafuate tu uongozi wake. Wangapi wameshaishuhudia kitu kama hicho? Mtu anasema mimi mwalimu wangu ni Roho Mtakatifu, Yesu ndiye mchungaji. Roho Mtakatifu ndio. So hataki kusikiliza mtu kwa sababu anasemaje? Roho Mtakatifu ndio sababu injili ya nyuma pale ulikuwa unaambiwa, ukiuliza swali unaambiwaje?
Roho Mtakatifu
Muulize Roho. Na kuna watu mpaka wanaendelesha ujumbe huo, wakiulizwa swali kwa sababu wameshindwa kujibu, wanasemaje? Wewe muulize Roho atajibu. Wewe muulize Roho.
atajibu.
Alafu mtu anasema kwamba kanisa ni mimi na Roho Mtakatifu ni mwalimu wangu. Kuna baadhi ya watu kama hao. Watu hawa ya ama sehemu ya kikundi hiki cha waamini, utakuta kwamba wana kila aina ya imani na mafundisho kutoka kwa huyu anayeitwa Roho Mtakatifu. Yaani aina hawa ya watu watakuwa na imani tofauti na pia na mafundisho tofauti, wakisema yanatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Watakuwa na mafundisho tofauti wakisema kwamba ni kutoka kwa Roho Mtakatifu. Maana utakuwa unasema Roho amesema, unasikia Roho amesema, anafundisha vitu vya ajabu, lakini anatumia neno kwamba Roho amesema. Wanasema Roho Mtakatifu aliwaambia, mfano, na mpeana mfano, utasikia Roho huyu anasema hivi, Roho huyu anasema, utasikia wanakuambia Roho amesema hivi, waamini ama washirika wao wache kanisani bila mfano, si kama umeshawahi sikia watu kama hawa wanasema hivi, Roho Mtakatifu amesema washirika waje kanisani bila suruali. Vitu kama hizi viko. Wanakuambia Roho Mtakatifu amesema washirika, ukisikia waje bila suruali sone wa si wazee wa mama.
Wengine wanaenda bila press.
Breast and animals.
Press.
And animals.
We, unasikia hiyo tena? Wanaenda bila bra. Mwingine nilisikia ananyonya nyonyosa wa mama. Ndio huyo?
Ndio huyo, ndio huyo, ndio sababu anaita breast. Hiyo breast ndiyo matiti anaita hivyo kwa Kizungu. And breast ni kama
Alafu nasikia mwingine anasema hivi, Roho Mtakatifu amesema niwafundishe namna ya kufanya mapenzi. Na siko kwa YouTube by the way, wako wao wahubiri. Alafu kanisani atafanya sambo, anaita mama mmoja, alafu anafanya sambo ya kuwafundisha washirika wake. Na hebu mtafuta kwa YouTube, utatafuta kwa YouTube utaona. Wako kabisa, anafanya practical, si anawafundisha. Styles. Styles. Lakini amesema nani kasema?
roho.
Roho amesema. Unajua akisema Roho amesema hakunanga cha kupinga, inabidi tutii Roho.
Kuna mwingine nimeona baada ya kufunga mwaka hii mwaka sasa.
Hebu tumia kipaza sauti ndio hao akusikie. Ingine inaweza peanwa pale.
Oh, kuna mhubiri mmoja alikuwa na hold ibada ya kuosha wamama
Kuosha wa mama.
ya mwili mzima. So ni ibada ya
Na huyu ni mama anaosha ama mwanaume?
mwanaume ndio anaosha. Ni wako wawili, pastor na assistant wake.
Wa.
So pastor anakuosha, nani assistant anakupanguza, akaosha mwili.
Oi. Oi.
Sasa ni ishara ya new beginning, yani wakikuosha wanakuosha maovu yote ya 2021, unaingia 2022 ukiwa new.
Wa.
Na hata mwingine alikuwa hii mwaka wakati wa kuvuka alikuwa ananyoa.
Anawanyoa mama.
Ananyoa.
Ananyoa watu kanisani. Na si nywele. Si kichwa. Lakini unajua huwa anasema nani kasema?
Kichwa.
Roho.
Maana asiposema Roho amesema tutamwambia hiyo haijaingia akilini, si kweli? Alafu kabisa watu wanakuwa wamenyenyekea.
Hiyo kanisa haina wanaume.
Sasa wanaume mkiwa hapo mtasema nini?
Si roho ashasema. Alafu kuna kama hizo zingine hizo hakuna wanaume wengi. So wanaume hawafanyiwi chochote. Unajua sasa anasema wanawake ndio wanatumika sana na roho mbaya. So that's why when they concentrate kwa wanawake. Maana wao ndio wanakuwa easy possessed by the evil spirit.
Sikia. Haya. Wengine nao utasikia wanasema Roho Mtakatifu aliwaambia wache na fimbo kuwapika adui zao. Watu wanakuja na fimbo kanisani kufanyaje? Kwani watu ambao wanaombea maadui wafe, akiwaambia kesho Jumapili ijayo Roho ameniongoza, kila mtu acha na fimbo. Tunataka tuwapike adui, ama kila mtu akuja na nini? Na mawe. Tuwapike nani? Maadui. Sasa hebu tuchukulie hivi. Aseme sasa, tuseme tuende pale nje, tukifika section hiyo ya kupika maadui tutaenda pale nje, alafu tuta point. Tunarusha mawe, tunarusha pande hii, tunarusha pande hii, tunarusha pande hii. Na siku kulikuwa na ibada pia kufungua makufuli. Ibada ya kufungua makufuli ziko pia. Sasa lakini wanatumia Roho amewaongoza kufanya hivyo. Ingine ya kusima mishumaa. Wengine utasikia wanaosema Roho amesema waombe uchi usiku wa manane. Utasikia wengine wanasema Roho alituongoza tuombe usiku, tuombe tukiwa uchi usiku wa manane. So hakuna aliyewahi kuuliza kwa nini huyu anayeitwa Roho Mtakatifu anaongoza kanisa kwa njia tofauti tofauti. Yaani mtu kwa nini ukae chini? Si unafaa ujiulize. Kwa nini huyu Roho ambaye ni mtakatifu anaongoza kanisa kwa njia tofauti tofauti? Leo kuna njia hii, leo kuna njia hii. Na Roho yule ni mmoja. So unafaa kuwe na maswali. Ibada za makufuri sijui nini, kuna njia kupata baraka na vitu kama hizo. Nafaa tuwe na maswali, huyu Roho anakaa aje? Maana anaongoza watu kwa njia tofauti na anasema mambo tofauti na kutoa maagizo tofauti. Wakati Biblia inasema kwamba Mungu ni mwanzilishi, nini? Mungu si mwanzilishi wa machafuko. Kama Mungu si mwanzilishi wa machafuko, itakuwaje Roho huyu atoe tafsiri tofauti tofauti kwa neno moja? Si ni kweli?
Inakuwa ni ajabu, maana neno moja linasomwa alafu tafsiri inatolewa tofauti kabisa. So kile ambacho wengi hushindwa kujua ni kwamba Roho Mtakatifu hatendi kazi nini, hutenda kazi ndani ya neno la Mungu. Kitu ambacho tunafaa tufahamu kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani ya nini? Ndani ya neno la Mungu. Tunajifunza kutafsiri Biblia. So wakati umefika kwa Biblia kusoma Biblia, alafu kuja kutuambia na tafsiri zako, na unakuja na Roho kasema hivi, na wakati unasoma maandiko utakushangaa unatoa tafsiri kani nje ya Biblia ama ya kile kilichoandikwa. So kitu ambacho wengi wanashindwa kuelewa ni kwamba Roho Mtakatifu siku zote hutenda kazi ndani ya neno la Mungu. Roho Mtakatifu afuki nje ya neno la Mungu, hana mipaka. Yaani Roho Mtakatifu ana mipaka, mipaka yake ni katika neno ambalo limeandikwa. Haleluya. Yeye huwa afuki kwa kilichoandikwa, anasema hicho hicho kilichoandikwa. First John chapter 4:1. First John chapter 4:1. Kusoma maandiko hiyo ni lazima kusoma maandiko kwa wingi. Nafikiri mtanisaidia kusoma maandiko. Mtu amefika pale. Yohana anawaambiaje hawa wa kanisa alilokuwa nalo? Anawaambia nini? Mtu atusomee. 4:1 First John. Mwenye amefika atusomee. Mtu yeyote mwenye amefika asome.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
So manake tujaribu kila, tusijaribu kila roho. Mtu asikuja anaanza kufundisha kitu tofauti ya neno la Mungu. Unakuja unafundisha tofauti ya neno la Mungu, lazima tujaribu, je, hiyo roho inatokana na nani? Haleluya. So huyu mzee Yohana anasema kwamba wapenzi, analiambia kanisa kwamba sijaribuni. Haleluya. Msiamini kila roho. So usiamini tu kila roho, bali sijaribuni hizo roho. Manake kila jambo ambalo roho anakuambia lazima lijaribiwe ili kuwa na hakika kwamba ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Yaani wewe unapokuja unasema Roho amesema. Ama hao watu wanaposema Roho amesema, si wanatumia maandiko? Maana huwezi niambia Roho amesema kama lazima watafundisha, ataleta mafundisho fulani na yale mafundisho atasema Roho amesema. Ndio hapo nyuma nafikiri ni shahidi, enzi za nyuma pale ndoto zilikuwa zikikuja, fundisho linachengwa na litachengwa part 1, part 2, part 3 mpaka linakuwa zaidi. Fundisho hilo limechengwa kutokea wapi? Kwenye ndoto, alichokiona kwenye ndoto. Roho amesema. Na utasikia Roho amemwambia kwenye hiyo ndoto kwamba afanye hivi na hivi. Ni kweli? Mwingine akaambiwa ameoteshwa, Roho anauliza kama che, nyinyi kweli mumeandaliwa kama jeshi ambalo litapigana na mpinga Kristo. Sasa Injili ikapatilishwa kwamba mhubiri aanze kutayarisha jeshi, aanze kutayarisha jeshi ambalo litapigana na mpinga Kristo. Ai, maajabu sana. Mwingine amenitumia kwa Facebook kitu kingine cha ajabu. Mwingine amenitumia kwa Facebook, nitamtafuta tu kama naweza mpata kwa kuongea na yeye maybe, kwa sababu amesema kitu cha ajabu hapa. Hebu sikia vile amesema, kama nitakipata chenye amesema kwenye Facebook. Amenitumia inbox. Anasema please, nasoma chenye ametuma, please 666 is taking over the world yesterday. 11 people died Togo, Ghana after receiving from this number. Plus 264866699 666. Please send to it to all your friends and save lives like I just save you. This message was sent to me, so share with all friends, loved ones and families. Please share now. Umeelewa? Umeona mambo haya? Kuna namba ukipika hiyo namba 666 inafanya kazi, ukipika unakufa. Please, 666 is taking over the world yesterday. 11 people died Togo Kana after receiving from this number, akaweka namba yenyewe pale. Wewe muamini bado naogopa. Mimi nitamwambia ningependa wanipigie mimi ama wanitumie niwapigie. Si ni kweli? Kwani wewe utaogopa ukipigwa utakufa? Unakufa? Wanachelewa hawa. Hapo nyuma ulikuwa unasikia oh, ukisikia namba fulani usichukue, yenye inaisha na namba fulani ama inaanza, watu wanaishi kwa hofu. So kila mtu anayesema Roho amesema na ametumia maandiko, lazima tujaribu hiyo roho kutokana na kile ambacho kimesemwa ama kile ambacho kimefundishwa. Haleluya. So tunatumia nini kupima roho? Maana anasema tusijaribu nini? Kila roho, tusijaribu roho. Anasemaje? Wapenzi, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho. Kama so tunasijaribuje zile roho? Hilo ni swali. Tunatumia nini kusijaribu roho? Unaweza kuuliza swali kama hilo. Unatumia neno la Mungu. Haleluya. Unatumia nini kujaribu roho? Unatumia neno la Mungu katika Yesu Kristo. So kama haujui neno la Mungu, kama haujui Biblia kama inavyotafsiriwa, maanake wewe hautakuwa na uwezo wa kujaribu nini? Roho. Usiwe unabayuka bayuka, unaona mhubiri alafu unaanza kusema huyu mhubiri hajatokana na Mungu. Kwa sababu wewe mwenyewe hujui Biblia, yeye ametumia Biblia kufanyaje? Kufundisha. Wewe unaanza oh, huyu ni wa shetani, huyu ni wa shetani, devil worshiper. Utajikuta kwamba unampinga nani? Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Maana kama Roho ndiye amesema ndani yake na wewe unakataa, so unapingana na nani?
Roho Mtakatifu.
Na Roho Mtakatifu. So kama hujui Biblia, itakulazimu wewe usiwe mwepesi wa kupinga mambo yanayokuja kwako, kwa sababu utajuaje kilicho right na kilicho wrong? So itabidi utafute mwalimu akufundishe Biblia, ama kule unaposhiriki uende kule na mwalimu wako, uwe makini mwalimu anapofundisha. So tunatumia neno la Mungu kujaribu nini? Roho. Au ama umesikia nikisema uende kuomba ili uote ndoto, utekemee ndoto, Mungu akwambie huyo ni wa shetani. Ndio sababu watu wengi wamekama hapo na kusemaje, nimeota ndoto kwamba mhubiri fulani hatokani na Mungu kabisa. Umeshaisikia? Lakini ukirudi kwenye maandiko, anachofundisha ni nini? Anatumia maandiko na ni kweli ya neno la Mungu. Sijui kama kuna dada mmoja wa Nigeria kule, dada huyu ambaye alisema alikufa na kufufuka, sitamtaja jina. Dada huyu mpaka leo ministry yake imejengwa katika revelation, maono eh? Nafikiria kama umeshaisoma vitabu zake, maana tulikaa wakati ule na CD zake hata watu walisiona. Alikuwa na wahubiri fulani anasema Yesu amemwambia hao wako kuzimu. Mliosikia eh? Hata anawataja na nini? Na majina. Na alisababisha tusiwasikilize watumishi na wahubiri hao ninapowaona leo wanahubiri neema ya Mungu kutoka tu kida. Uoni kwamba halikuwa anasababisha wewe usiwasikilize wakati ambapo wamepepa kila ambacho kina msaada kwa maisha yako. Kuna pastor mmoja anaitwa Pastor Kumuyi. Kumuyi nafikiria ni wa kanisa fulani, anafundisha neema by the way. Pastor Kumuyi. Nafikiri mumemuelewa. Pastor Kumuyi hamumjui? Anaitwa Pastor Kumuyi, nafikiri ni ako hapa tu Kenya, kanisa yake ndio siwezi kumbuka. Tekila ameshawahi enda. Tekila unaweza kumbuka kwenye ameshawahi enda? Eh? Kam, kanisa hili lilikuwa linaitwaje? Sisi nilikumbuka. Kuna Pastor Kumuyi alipinga ujumbe wa huyo mama kwamba aliposema amekufa kwenda jehanamu na mbinguni, Kumuyi akasema haiwezekani, maana hiyo si maandiko. Na ukisoma maandiko haituambii tuamini hao wanaoenda kuzimu na mbinguni tuwasikilize na mafundisho yao. Sasa huyo mhubiri, huyo mama akaja akasema kwamba Pastor Kumuyi anapinga neno la Mungu, maana yake hatokani na Mungu. Lakini wakati ule sikuwa naelewa, lakini nikimfuatilia Pastor Kumuyi anafundisha good gospel, anafundisha vizuri sana. Ni mtu mzuri pia unaweza msikiliza.
Licha kuwa pia kuna somehow huwa anafundisha kuhusu namna ya kujipresent mbele za Mungu, zile nguo ndefu na kadhalika, vitu kama hizo, lakini hakubaliana, lakini alichukuliwa kwamba si wa Mungu. Lakini the message anayohubiri neema imo kubwa, anafundisha neema kubwa, anafundisha mambo mazuri kuhusu neema ya Mungu. So unakuta kwamba watu hao, mtu anakuja yeye mwenyewe hajui Biblia, lakini anasema nini? Nimeambiwa kwamba pastor fulani so and so and so hawatokani na nani? Ni wa Mungu, ati ni wa devil worshiper. Sasa wanakusababisha wewe usiwasikilize. Si kama unanipata? Unanipata? Na pia kuna wakati mmoja pia kuna ndoto moja ilitokea kwa kanisa fulani hapo nyuma. Nikisema hilo mtanielewa. Akasema kwamba huyo Pastor Ng'ang'a wa anaitwa si wa neno huyu mwingine Harrison Ng'ang'a, kwamba watu wasimsikilize, na alikuja na ndoto kwamba watu wakimsikiliza wataenda jehanamu. Maana anachohubiri akitokana na Mungu. Lakini Pastor Ng'ang'a mimi huwa sioni au sidhani kama anahubiri self righteousness, eh? Ukimfuatilia somehow uko na ujumbe ndani, si ni kweli? So how can you unaweza kujaja kanisani kusema watu wasisikilize fulani kwamba ni washetani? Sio wafundishe kweli, alafu wenyewe wataainisha, si ni kweli? So usiseme kwamba kusikiliza so and so ni mbaya kwa sababu anapeleka watu jehanamu. Si wewe unaamulia watu. Ni wewe wafundishe kweli. Mitume hawajasema msisikilize pastor fulani. Walifundisha kweli na wakajenga msingi wa kweli katika mioyo ya watu. So hata wewe ukienda kule mwenyewe utaainisha fundisho. Haleluya. Si lazima nikwambie fulani na fulani hawastahili. Nitakuwa maybe mimi ndio nakinzana na wao, lakini wanachokihubiri kiko sahihi. Haleluya. Alafu nitakusababisha wewe usipokee kutoka kwao, jambo ambalo si nzuri. So kusijaribu roho, usianze kuomba na kufunga kwa sababu unataka kumjua mhubiri fulani. Wewe unahitaji kufundishwa neno la Mungu, uelewe, uwe na ufahamu, uwe na maarifa ya ufunuo neno la Mungu. Sasa hayo yatakusaidia utakapomsikiza akifundisha, utajua kama ametoka nje ama ako katika neno la Mungu. Haleluya. Kuna mtu mmoja anaitwa nafikiri tutapata mbele, wacha nisimtaje saa hii. Ako kwa Biblia, tutaona mfano wa mtu kama huyo, ndio usio mwepesi wa kuhukumu mtu. So tunatumia neno la Mungu kupima roho. Kupima roho. So Yohana wa kwanza 4:2. Tusomewe, si ulikuwa tu pale, tuendelee kusoma. Inasemaje? First John chapter 4:2.
2 nasema katika hili mwajua roho wa Mungu.
Ha? First John chapter 4:2.
Yes.
Ehe.
Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Yeah.
Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Ehe. Katika hili mwajua roho wa Mungu.
Mwamjua roho.
Eh?
Mwamjua roho
Mwamjua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
na Mungu.
Sasa maanake mhubiri anaweza akapotoka kwenye fundisho lakini ana Roho Mtakatifu. Kwa pamoja. Maana anasema ni kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili ni ya Mungu. Si ni kweli? Sasa mhubiri ambaye anahubiri kwamba Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu, alafu huku mbele pia anakuja anachanganya fundisho, huwezi conclude kwamba hana Roho Mtakatifu, si ni kweli?
Ama useme ni wa shetani.
Kwa huwezi sema ni wa shetani. Mnielewe vizuri, maana tutafika mbele tutaona mtu mmoja ambaye alikuwa na Roho Mtakatifu ndani yake, lakini alikuwa anajua aina moja ya fundisho na ndio alikuwa anafundisha watu. Lakini waliomuona, waliokuwa na roho wanaelewa neno la Mungu, ilibidi wamchukue waende wamsaidie. Haleluya. So tuwe makini pale. So hivi ndivyo mnavyoweza kumtambua Roho wa Mungu. Anasema kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu.
Na Mungu
Tunawezaje kujua roho ya Mungu? Kila roho ikirio kwamba Yesu amekuja katika, lakini leo hii wengi wanahubiri Yesu amekuja katika mwili, lakini wanaitwa wa devil worshiper.
mwili worship
Hata sisi wewe hatujawahi itwa. Kwa hatujawahi itwa devil worshiper. Tumeenda kusimu sijui na wada. Tumeitwa majina eh?
mara mingi sana.
Mara mingi, ha? So kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo. Hiyo unaweza andika.
Maana si Yohana anasema kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili imetokana na nani? Na Mungu. So kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo, kwamba yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika. Kazi iliyokamilika tulifundishwa asubuhi, maana yake ni utimilifu wa msalaba, kazi kamilifu ya msalaba, kutokea mateso yake, kufa, kufuka siku ya tatu na kutukuzwa kwake. Haleluya.
Amen.
So kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo, kwamba yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Kristo ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Haleluya. So maana 1 Corinthians chapter 14:29.
No.
Ndugu Charles ametufundisha vizuri, kongole ndugu. Alitufundisha keep up mpaka akasema hapa bwana, kumbe Biblia ni tamu sana. Ukielewa bwana ni tamu sana. Ametufundisha vizuri sana asubuhi.
Asante.
Nimesema hivi, kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo. Maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo, kwamba yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili maana yake ni kukiri kazi iliyokamilika ya Kristo, kwamba yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu. Maana anayesema Kristo ameteseka kwa ajili yake na akafufuka kwa ajili yake, maana yake anakubaliana kwamba yeye ndiye kipatanisho cha dhambi zetu ama dhambi zake, na hana, kwa sababu kama anaamini hana. 1 Corinthians chapter 14:29 tusomewe kwa haraka kidogo please. Wakorintho wa kwanza 14:29. Tulisema tunafungua alafu tunaandika. Au unafungua alafu unaangalia hapo kwanza, ukishafungua hapo sasa andika. Hivyo ndio tutaokoa muda vizuri.
Wakorintho wa kwanza 14:28.
Alafu next yenye tutasoma next tusomewe pale. Tutasomewa pale. Yenye itakuja next hapa, yenye inakuja next hapa. So ona, niseme hivi. Wakati atasoma huyu. So mwenye atasoma next pale. After nyinyi mwenye atasoma next, nyinyi mkimaliza, tukimaliza, so tutaenda hivyo. Sawa. Soma sasa.
Korintho wa kwanza 14:28. Lakini asipokuwa 14:29, sorry.
14:14.
29 nasema na manabii wanene wawili au watatu na wengine wapambanue.
Wawili. Manabii waseme wawili ama wanene wawili au watatu, na wengine wafanye nini?
Wapambanue.
Kupambanua manake wa hukumu. Haleluya.
Amen.
Kupambanua manake wa hukumu kwa kila ambacho kimefanyaje?
Maneno.
Kimenenwa. Manabii waseme wawili au watatu na wengine wapambanue, manake wa hukumu katika kilichosemwa kile. Wahukumu kwa kile ambacho kimesemwa. Anasema wapambanue. Kupambanua manake che kilichosemwa kilitokana na Mungu, manake hao watahukumu kama kweli lilitokana na nani? Na Mungu. Paulo anashauri kwamba watu wanapotabiri kwamba unabii unapaswa kupambanuliwa ama kuhukumiwa au kujaribiwa. Haleluya. Unabii unafaa upambanuliwe ama uhukumiwe au kujaribiwa. Ni neno moja. Paulo anashauri kwamba watu wanapotabiri, na nataka tuwe makini inapofika kutafsiri neno la Mungu. Mtu asiku nimekwambia mimi sianze, sitakusomea, nasoma neno naanza kutafsiri.
Na kufundisha tactics. Wakati wote umeenda mahali, mtu asikuja tu anasoma neno alafu anaanza kupa maana tofauti. No, kuna vitu ambavyo vinazingatiwa katika inapokuja kwa neno la Mungu. So Paulo anashauri kwamba watu wanapotabiri kwamba unabii unapaswa kuhukumiwa au kujaribiwa au kupambanuliwa ama kupambanuliwa. Sasa mtu anakuja anasema Roho anasema Sunday inakuja, kuna unabii Sunday inakuja, wamama wakuje wakiwa hawana kitu fulani. Ai, Roho iko kwa maandiko. Sister Jackie anacheka. Unajua usipojua neno utafanyaje? Utaenda kama huna hicho amesema. Tena unaenda kabisa unakuwa kwanza kuingia. Unafaa anza kupika mahesabu, pastor amesema hivi, huyu nabii aliposema hivi. Alafu ana maana gani? Haleluya. Ana maana gani kusema hivyo? Maajabu sana. So unatumia nini kupima unabii? Ni swali. Unatumia nini? Maana hapa lengo la Paulo anasema watu wanaposema kwa kanisa wawili ama watatu, huo unabii unafaa upimwe. Haleluya. Unafaa uangaliwe. So utatumia nini kuangalia unabii? Tunajifunza ili popote unapoenda. Wewe ukianza kusikia watu wameanza kutabiri vitu ambavyo haviko katika neno la Mungu, Sister Jackie unafanyaje? Unasema hapa question mark, eh? Eh? Unabii unafaa upimwe. So unabii unapimwaje? Unatumia nini kupima unabii? Neno la Mungu katika Kristo Yesu. Unatumia nini kupima unabii? Neno la Mungu katika Kristo Yesu.
Yes.
Sasa unaona kama hujui neno la Mungu, wewe kama una ufahamu wa neno la Mungu una bahati. Utatanganywa na manabii bwana. Na manabii siku hizi wako wengi sana. Nakwambia unaona jirani huyo huyo huyo, jirani huyo huyo huyo. Ndiye amekukalia sana, amekukalia maisha yako, ndio unaona ufanikiwe. Je, wewe unabii umetokana na nani? Maana huyo roho ambaye anafunua adui yangu. Je, nikitoka hapo nitaacha huyo adui akae salama? Ha? Ni kama unaambiwa tuimbe leo. Ombea adui wako aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee kwa macho. So wewe unaombea adui aishi siku nyingi ndio ukibarikiwa ajionee kwa macho. Huo sio binafsi, huo ni upendo kweli.
Ubinafsi. Pana.
Eh? Hakuna haja kabisa afe kabla. So akishaona anaweza kufa.
Ndio akufe. Eh.
So lengo la adui kuona kwamba wewe umebarikiwa ndio afanyeje? Aibike. Tunaona huyu ni Yesu to mwingine huyu anahubiriwa katika huo wimbo. So neno la Mungu katika Yesu Kristo. So mtu anapotabiri kwamba Kristo, nataka unielewe tafadhali, nataka unielewe tafadhali, nisikize. Mtu anapotabiri kwamba Mkristo aliyesaliwa mara ya pili analaana. Hujawahi sikia waamini wakiambiwa wanalaana? Utaambiwa unalaana? Eh? Unahitaji dhabihu ya kuvunja nini? Laana ambayo imetokana na madhabahu ya ukoo. So ukisikia nabii anakuambia kwamba anaambia Mkristo ama muamini ambaye amesaliwa mara ya pili, maanake muamini amesaliwa mara ya pili, kwamba analaana, unabii huo si wa kweli na maandiko si wa kweli kutokana kwa maandiko, kwa sababu aliyesaliwa mara ya pili ana uzima wa Kristo na maisha yake haiwezi kuwa maisha ya laana. Haleluya.
Amen.
Si kama unanipata? Ukisikia muamini anaambiwa ana laana, unabii huo si wa kweli, kwa sababu muamini ana maisha ya Kristo ndani yake. Maana yake maisha yake hayana nini? Hayana laana. Haleluya. Tuko pamoja. So unabii huo si wa kweli kutokana kwa maandiko, kwa sababu aliyesaliwa mara ya pili ana uzima wa Kristo na maisha yake hayawezi kuwa maisha ya laana. So ukienda mahali ukasikia tu dada kuja, Maisha yako nakwambia laana imekukalia. Ai, question mark. Mimi sina, na hata ikiwezekana naweza kumwambia pastor, I'm sorry, I'm sorry. I am born again. Uzima wa Kristo uko wapi? Ndani yangu. Ukoo wangu umetokana na nani? Kwa Kristo. Mimi ni mmoja wa familia ya Kristo. So nje ya hapo haujaniona sawa sawa, umeona mtu mwingine. So ona vizuri, ujue nabii utakuwa umempika tena. Unafikiri utakuwa umemuonea? Tumefundishwa asubuhi, Shadraka na Meshaki na Abednego walipomfesi mfalme walisema ilikuwa vibaya waliposema kwamba hatutaabudu ile sanamu sijui nini, ilikuwa vibaya kweli? So wewe ukimwambia nabii hivyo ni wapi umekosea? Na sasa wewe hebu sikia nabii, hao walisimama kwa mfalme ambaye anaweza amuru unyongwe. Na nabii unamwogopa kwani atakunyonga wapi? Sisi tumesema tujaribu roho. Sasa nikikwambia nabii uchaona vizuri, rudia tena.
Rudia.
Shida iko wapi? Si nimeamuriwa nijaribu hizo roho. So hiyo ni njia moja najaribu nini?
Roho.
Hiyo roho. So kama ataona vizuri aseme, oh, ninaona kuna mwangaza juu yako. Naona Roho Mtakatifu yuko juu yako. Maisha yako yamebarikiwa. Ah, namwambia sasa umeona.
Umeanza kuona kama nabii.
Naona sasa umeanza kuona kama, lakini kile ulikuwa umeona hicho nikwambie tu kweli hakikuwa kimetokana na Mungu. Sasa umeona vyema. Si kuna mtu ambaye aliona miti kama watu. Alikuwa ameona vyema kweli?
Hapana.
So ilibidi tena apate touch nyingine ndio aone vizuri. Nabii wanakuja wanaona maruirui alafu watu wanasemaje? Kaniona. Wacha mambo yako wewe. Ni nani? Nataka unielewe vizuri. Tunaenda taratibu taratibu. Tulisema unabii unafaa ujaribiwe. Unabii unafaa uhukumiwe. Unabii unafaa, hiyo neno lingine tulitumiaje? Lenye liko hapa kwa wapambanuli.
Pambanuliwe.
So usienda kanisani na pia anatabiri alafu umepepa makorokoro yote unatuletea kutuambia baya tuliambiwa hivi, tuliambiwa hivi. Wewe wachanga mambo yako. Kama yaandamana na neno la Mungu X. Ni nani basi ahukumu unabii? Ni nani basi ahukumu unabii ama apambanue unabii ama ajaribu unabii? Unajua Paulo ni mzuri kwa sababu anapofanya hivi mtu asianza na tunajua nabii vile wanafanyanga. Ringiriri popo ye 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 shaka ya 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 Isi nywele ni mashetani. Anashika nywele za mama kanisani anavuta. Toka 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 toka. Wewe ni mchafu, ni mchafu. Toka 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 toka. Enda kabisa, enda kabisa, sitaki kuona. Mimi ni Mungu. Na amefunga macho ujue. Alafu anafanya mguu kama amepigwa mguu mmoja. Hii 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 anatikinya huko kwa masikio. Hii hii. Yeah. Ya. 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 Mimi ni Mungu. Nimeshuka hapa. Ameshuka kitoka wapi? Kwani hakuangi? Ametoka. Alafu huku anatikinyanga huku. Ya.
Unajua anaonyesha hapo ndio ujinga unaingilia.
Kama ni nani wanafaa wapime huo unabii ndio ni swali, si kweli? Maana ametuka na miguu, viti vikapigwa kule, akaanza kusema maneno. Mimi ni Mungu nimeshuka hapa, nisikizeni sasa. Hakuna aliye hata mkamilifu hata mmoja hapa. Tulieni kwanza. Haleluya. Waje afanyeje? Lakini kuna watu wako kanisani wanahitaji kupambanua kile ambacho amesema. Haya mambo yasiende hivyo, kanisa lichengwe hivyo, lazima yapambanuliwe. Paulo anasema kuwe na kupambanuliwa kile kilichosemwa. So, ni nani basi ahukumu unabii? Mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo. Ni nani anafaa anapambanua unabii ama hukumu unabii? Ni mtu aliye na msingi.
Ni mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo. Ni nani basi ahukumu unabii ama apambanue unabii? Ni mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo. My friend, by the way, hapa watu tunafundishwanga vitu vizuri by the way. Si kama umeshaigundua. Tunafundishwa vitu vizuri sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Ni nani anafaa pambanua unabii? Kila mtu. Ni kila mtu. Ni yule tu. Ndio Paulo anasema mahali mtu akikafilika katika neno, nyinyi mlio wa so, si kila mtu, kwa sababu mnaweza mkawa kanisa mko watu 20 na si wote wana ukuaji bora, wana ujuzi katika neno la Mungu. Kuna wengine bado kuna shida shida, bado anaelewa tofauti, anakaa hivi anakaa hivi. Kuna watu ambao wana bidii ya kujifunza kama vile Paulo alivyokuwa na bidii ya kujifunza, na unaona wakati Petro anaanza kufanya unafiki, Paulo alisimama kama mtu ambaye anaelewa neno la Mungu na akamkemea wasiwasi. Haleluya. Ujue ndugu Manzi, huwezi ukarekebisha unabii kanisani kama wewe ni 50-50. Unaanza kujiuliza, hebu tuko hivi, wewe hujui neno la Mungu vizuri. Sasa amesema, unasikia, ai, lakini kuna mahali Biblia huwa inasema, haijawahi sema hiki kitu, lakini hapana.
Tafuta mawe, tafuta mawe uende uwekelee kwa ile mlango. Mawe uende wekelee kwa ile mlango.
Kuna mahali pengine yani unachanganyikiwa.
Ufungue mawe, ufungue ile mlango.
Sasa naweza sema lakini niwe nimekosea. Ujue kama una msingi katika neno ujuzi. Nimesema ni aliye wapi? Ni mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kasi iliyokamilika ya Kristo. Hapa ninapotumia neno ujuzi inamaanisha kwamba ni mtu ambaye ana ufahamu usiokuwa na dosari. Haleluya. Yaani katika maarifa uliyo nayo kuhusu Mungu hauna dosari yoyote. Huwezi ukafika mahali unajua mtu anakuja, Yesu anaweza ua na tena anaweza okoa. Huyu anaweza pambanua unabii? Hawezi pambanua. Ni mtu ambaye kabisa anajua Mungu ni nuru na hakuna giza lolote ndani yake. So ni mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo. Kwa hivyo kwamba mtu anatabiri na kufichua mambo yote haimaanishi kwamba anafanya kazi na Roho Mtakatifu, maana hata wachawi nao utabiri. Narudia, mtu aliye na msingi, nani basi ahukumu nabii? Ni mtu aliye na msingi katika ujuzi wa kazi iliyokamilika ya Kristo. Kazi iliyokamilika Kristo ni kazi gani? Kufa na kufanyaje? So kazi iliyokamilika ya Kristo tunaweza sema ni katika ufufuo wake. Haleluya. Kama huwezi elewa kuhusu ufufuo wa Kristo, wewe huwezi pambanua nini? Unabii. Kwamba hivyo mtu, yani kwa hivyo kwamba mtu anatabiri na kufichua mambo yote haimaanishi kwamba anafanya kazi na Roho Mtakatifu. Yaani hata kama mtu anatabiri akifichua mambo, anafichua mambo mpaka anafichua kule ulikuwa jana, mpaka anakwambia ndugu, ukija asubuhi, kwa nini ulinisengenya ukiwa na fulani? Ni kweli si kweli? Pastor, ni kweli, ni kweli. Nabii umesema ukweli. Haina maana anafanya kazi na nani? Na Roho Mtakatifu. Haleluya. So unaweza ukafichua kila kitu, lakini bado haufanyi kazi na nani? Ndio nimesema hata wachawi nao wanafanyaje? Wanatabiri. Wachawi watabiri? Si kulikuwa na mama chakasi kichawi kile? Kulikuwa na mchawi mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa anatabiria watu na watu wakileta hela mpaka akatajirisha yule ambaye alikuwa amemwandika kwa hiyo kazi. Paulo akakemea hiyo pepo katoka ndani yake, akawa mtu mkamilifu. Yaani akawa mtu hana pepo. Haleluya. So hata wachawi wanaweza kufanyaje? Kutabiri. Wachawi wanaweza kuonyesha ishara, wanaweza kufanya maajabu kama vile wakati wa Herode, si Herode, Farao, Musa, Haruni na wale wachawi wa Farao. Haleluya.
Musa fimbo yake, fimbo ya Haruni ikafanya mambo pale, ikameza nyoka sawa nyama. Maana ona Musa, Haruni ametupa fimbo chini ikawa nyoka. Farao na akaita wachawi wake nao wakakuja na fimbo sawa, wakafanyaje? Wakatupa zikawa nyoka. Maana yake kumbe wachawi pia wanaweza fanya ishara, wanaweza fanya miujiza, wanaweza wakasema mambo kabisa, wakasema yaliyo mambo ambayo yanatendeka kwenye maisha ya watu. Lakini ina maana wana Roho Mtakatifu kweli? Haina, hawafanyi kazi na Roho Mtakatifu, licha kuwa wanasema mambo ambayo kweli wametambua mambo kweli. So haimaanishi wanafanya kazi na Roho Mtakatifu.